يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Anasema Mtume, misukosuko ya aina tano mtakuja kuletewa. Lam tadhhari lfahishatu fi qaumin qattu, ikifika pahala mkafanya maovu wazi wazi, hatta yu'linu biha, mnayaendea mpaka mnayatangaza. Bwana Mtume anasema tegemeeni kutoka mbinguni kwa Allah balaa lifuatalo, illa fasha fihim taun, tegemeeni kutoka mbinguni mvua ya mabalaa, mitihani, maradhi, magonjwa mbalimbali. Na sisi tunasema siku hizi maradhi mengi, siku hizi maradhi mengi sababu yake ni kuenea kwa maovu mpaka tunayatangaza. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, na si gonjwa la tauni tu, bali Allah atakuleteni maradhi mbalimbali na maumivu mbalimbali. Jambo la pili, Bwana Mtume anasema walam yanqusu almikyala walmizana, wafanya biashara ikifika pahala wakawa wanawapunja watu katika vipimo vya kawaida na katika vipimo vya mizan, illa ukhidhu bisinin, isipokuwa Allah atawaletea balaa la njaa, ukame. At-tujjar wal aghniya hum min asbabi adami nuzuli al-amtar, wafanya biashara na matajiri ni moja ya sababu ya kutonyesha kwa mvua. Wa shiddati lmauna, lakini Allah pia atawaletea riziki finyu, vipato finyu, maisha magumu. Simtafute mchao sababu ya maisha kuwa magumu. Usimsingizie korona wala usimsingizie rais aliyopo madarakani. Bwana Mtume anasema wafanya biashara wenu ni wachakachuaji, ikifika pahala wakawadhulumu watu, lakini pia Allah atakuleteni ukame. Wa jauri sultan, na Allah atakuleteni mtawala dhalimu atakayewadhulumu na akawanyonya. Miongoni mwa sababu za kutonyesha mvua, Bwana Mtume anasema jambo la tatu, walam yamna'u zakata amwalihim, itakapofika pahala matajiri wao, wafanyabiashara wao wakazuia kutoa zaka, illa muni'u alqatra min as-sama, wakifanya hivyo Allah naye atazuia matone yake mbinguni. Sababu ni nini? Ni matajiri na wafanyabiashara kumfanyia ubakhili Allah. Walaula albahaim lam yumtaru, na mkiona mvua zimenyesha basi ujue laiti wasingelikuwa wanyama Allah asingeteremsha kabisa mvua katu. Jambo la nne, Bwana Mtume anasema walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi, na itakapofika pahala Waislamu wakavunja ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wa Allah, illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, isipokuwa Allah atawaletea maadui mabepari wasiokuwa miongoni mwao. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, watawanyang'anya na kuwaibia mali zilizomo katika mikono yao. Jambo la mwisho na la tano, Bwana Mtume anasema wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, viongozi wao wakiacha kuwahukumu watu kwa kitabu cha Allah, wakiacha kuwaongoza raia wao kwa kitabu cha Allah, wayatakhayaru ma anzala Allah, wakiacha kuchagua chaguo lao, first priority yao kama haikuwa kitabu cha Allah, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Allah atajalia balaa kuwa kubwa baina yao.
صل وسلم وبارك